Na si mwingine ni CEO kutokea Ga Power Production, Bin Justin Simba aka Bongo Boy, au sio? Bongo Boy, inakuwaje mwanangu?
Ah, fresh kabisa.
Sasa naona leo mpoa mwanangu, sio?
Nyama mwingi.
Nafikiri ndio mara kwanza kabisa kufanya exclusive na mimi Stay Boy Mnyamwezi. Yeah, au sio? So leo nataka ufunguke vingi kuhusiana na kazi zako za mziki pia na maisha yako ya hapa Marekani, au sio mwanangu? Hivi kwa nini leo uko hapa kwanza?
Kama eneo tuna na fula fulani nini sijajua.
Mbona umecheka mwanangu?
Si. Ya, niko hapo tu naandaa mambo fulani hivi. Kuna mtu fulani ambaye namsubiri hapa.
Kuna mtu unamsubiria.
Yeah.
Lakini tumekunasa mwanangu, ulikuwa na nini nini? Mademu nini au vipi? Kuna mademu?
Ameshaondoka.
Ushaondoka. Yeah. So mwanangu, tuongelee kwanza kuhusiana na mziki. Jana mliposti mziki kwenye akaunti mpya Gapa Production na ameachia ngoma kadrini ya wasanii wa sijui watano wa nne wale, na tumeona msanii mpya kabisa yupo pale, sijui anaitwa kama Oscar kama Emile yule, na ngoma mmepost tu ghafla, hata promotion hakuna nini, vitu kama na hivyo, mmekaaje na kwa nini umeamua vile wewe kama CEO,
Wakati mwingine tupime ukubwa. Ile ngoma sio kwamba eti labda ni official song yetu. Ila itaonekana ni official song yetu kwa sababu tumeweka sauti zetu mule ndani, lakini pia kuna ngoma ambayo inakuja very very exclusive ambayo inakuja karibuni ya Gapa Production, inatoka music video na itapanda kwenye channel yangu. That's why uliona video, I mean ile audio ilipostiwa kwenye account ya Gapa Production. Hakuna promotion yoyote, yani tulitangaza kama leo hivi na kesho ikatoka. Alafu uliona promotion zetu ambazo tumefanya fanya hakuna, yani hakuna zile challenge nini, hakuna, yani hatujaweka zile yale makelele yetu ya Gapa Production. Unajua sisi huwa hatunaga shughuli ndogo, yani tukitangaza ngoma ndio hivyo tena. Kwa hiyo nafikiri pale tunajaribu tu kukuza account yetu ya Gapa Production ili watu waifahamu, ila kuna project ambayo inakuja ya Gapa Production yatoka music video na itapanda kwenye YouTube channel yangu ili iwe kubwa zaidi.
au sio mwanangu? Na kwa nini mara nyingi sana ngoma za kundi za Ga Power Production waga sana zinapanda kwenye channel yako, na kwa nini sipande kwenye channel ya Ga Power Production?
Yeah, kwa sababu unajua Gapa Production account yao bado ipo chini na ndio kwa tumefungua, yani hata mwaka haijafikisha. Na kile kitu ambacho tunachokifanya sisi ni kitu ambacho tunataka kiwe, yani kiende mbali zaidi, kiende viral. Unaona bana? Kwa hiyo hatuwezi tukaweka kitu kikubwa kwenye channel ndogo. That's why unaonaga na kila ngoma ya Gapa Production inapanda kwenye YouTube channel yangu, kwa sababu YouTube channel yangu ni kubwa, ina wengi na watu wengi sana ambao wanaifuatilia. Kwa hiyo tukiweka kitu kule kinakuwa kwa urahisi sana watu kupata. Kwa mfano kwa Jay-Z za yake zilikuwa zinapanda kwenye channel yake. Mfano Diamond pia ngoma za record label yake WCB na account yao ya WCB Wasafi, lakini ikiwa project ya Gapa, I mean ya WCB kwenye YouTube channel ya Diamond. That's why unaona channel yangu, kwa sababu channel yangu ndio kubwa.
Tukiachana na hivyo kuhusiana na ngoma za kundi, pia we kama msanii umekaa kimya muda mrefu, umeachia ngoma yako, nafikiri kuna ngoma fulani uliloachia ilikuwa audio Nemoda video fulani, ndo mara mwisho nafikiri hivi kumepita kama miezi mitatu hivi hujaachia ngoma yoyote, na hatujakuzoea hivyo sisi kama mashabiki zako ama mashabiki wanaotufuatilia muda huu, hatujakuzoea hivyo. Na kwa nini umeamua kuwa kimya kabisa kama kiasi hichi? Kwa sababu umekaa kimya muda mrefu, hakuna ngoma, mara ile uliposti ngoma ukavuta ghafla, hatukuelewa kwa nini umefanya hivyo. So hebu tuambie what's going on.
Mara kwanza niliposti ngoma ya kwangu Kimeumana, ilipanda kwenye YouTube channel yangu, lakini baada ya masaa mawili tena nikaiondoa, na ilikuwa ishakuwa kama 800 hivi baada ya masaa mawili. Nikaona hapana, kwa nini niiweke kwenye account yangu? Wacha kwa nijaribu kuiweka kwenye account ya Gapa Production, kwa sababu account ya Gapa Production hakuna project nyingi kule. Alafu ukiangalia wasanii kidogo walikuwa kidogo wamepoa. That's why nikaona acha tujaribu kukuza account yetu ya Gapa Production ili iwe kubwa. Nikaitoa kule kwenye account yangu nikaweka kwenye account ya Gapa Production. I mean kwenye account ya Gapa Production, sorry. Ulisema kwa nini nimekaa kimya? Kuna kazi ambayo niliachia mimi na Emoda Bope, ni ngoma kali, nafikiri wengi waliona challenge nyingi, viewers wengi mpaka sasa hivi kwenye YouTube nafikiri na 50 na vitu hivi. Ushaona? Kwa hiyo 50 na vitu sio mchezo mzee. Kwa hiyo baada ya hapo nilikaa kimya Nikaachia ile audio after nikaiondoa, nikaipost kwenye account ya Gapa Production. Ila jana ndo tukapost ngoma yetu ya Gapa Production. Ile ni bonus track, ile sio official ngoma yetu, yani ile ni bonus, ni official kwa sababu sauti zetu zimo, ila kuna ngoma ambayo inakuja official music video ipo njiani inakuja. Na nilikaa kimya kwa sababu nilikuwa najipanga, na tayari kuna video ambayo nimeshoot ya nafikiri next week nataka achia, Mungu akisaidia. Pia kuna video nyingine ambayo nitafunga nayo mwaka mwezi Desemba. Stay tuned guys.
Na hapo hapo kama ulivyoongea, kuna vipicha fulani ambavyo ulipost na ukapost clip fulani kwenye Instagram story ukasema kwamba video imekamilika. So hebu tuweke wazi, kuna ngoma la asili linalokuja ama vipi mwanangu? Tuambie vizuri ili mashabiki wa stay tuned na vitu kama na hivyo.
Yeah, kama nilivyosema kwamba kuna video mpya ambayo inakuja, itatoka video na video tayari ipo ndani. Nimeshakuwa nafikiri nimepost pale, ilikuwa juzi juzi nilipost kwamba video director tayari amenitumia video na ipo ndani. Na nafikiri next week Mungu akikuweka vizuri kabisa itapanda kwenye YouTube channel yangu. Na baada ya kuachia hiyo ngoma, kuna ngoma nyingine ya funga mwaka mwezi Desemba, watu wakae. Kuna ngoma nyingine ya Gapa Production ni video, watu wasubiri.
Au sio bwana?
Yeah.
Vipi kuhusiana na msanii ambao mliomsaini? Tumemuona pale kwenye ngoma ili mpya ambayo mmepost siku hizi mbili, lakini hamjamtangaza na ghafla tu tumeona yupo ameingiza vocal pale kwenye ile ngoma mpya. Vipi hilo swala limekaaje hilo?
Nimekuja kubadilisha system kidogo kwa sababu unajua watu wengi wamezoea msanii akishatambulishwa ndo anachia ngoma. Ile ngoma ambayo tumeachia jana ni bonus track na sio official kabisa, yani na ndio maana unaona hata promotion hakuna, yani tumeweka tu iende yenyewe kwenye akaunti yetu. Ila kuna ngoma ambayo ipo ya Gapa Production ni video na ndo msanii atatambulishwa rasmi. Uliona mimi nimemtag au labda nimeandika jina lake ya Instagram, aliweka vitu kama ambayo inakuja ambayo itakamtambulisha rasmi, tutatangaza kama kawaida, kwa sababu sisi watu tunaga shughuli ndogo. Kwa hiyo watu wasubiri tu kumpokea ule dogo. Ni msanii mzuri nafikiri, na project zake zipo ndani, wengi wataziona.
Lakini Bin Justin, tukiachana na kazi zako za mziki, tukienda tu Insta story yako, Insta story ulikuwa na post, sijui ulikuwa na mjibu sijui msanii fulani K Light kuhusiana na alikuwa anakuambia kwamba wewe sijui unaishi umefukuzwa nyumbani nini auishi tena pale nini, kwa hiyo sijui vitu kama na hivyo. Hilo swala linakaaje ama lilikuingiaje wewe kama msanii? Kwa sababu aliandika vingi sana, unaona? So wewe kama wewe hilo swala ulipokeaje wewe kama msanii? Alikuwa taki sana mwanangu, jua hivyo, alikuwa taki sana K Light yule.
Mimi huwa sijibu mtu ambaye siendane naye.
Sijui anaitwa nani, kama sijui kama mzee Chuga, sijui mzee nani, kama mzee Birindo, sijui ndo nani yule.
Unajua nini Side? Mimi huwa sijibiani na mtu ambaye siendani naye kiuhalisia, kiufupi kabisa. Yaani nikiona tu wewe siendani na wewe, hauwezi kaona mimi labda nimereact chochote. Ila mimi naheshimu sana maneno ya watu, maneno ya wasanii, mashabiki na kadhalika. Lakini kama umeona mimi labda kuna mtu ambaye kidogo ameniattack, mimi ndo mtu wa kwanza kupewa maneno makali sana. Lakini hauwezi kuona mimi nimeenda kureact kwenye page ya mtu, kumtukana mtu wala nini. Hapana, mimi naheshimu na naelewa ni kitu gani ambacho anakitafuta. Wanakitafuta tu nizungumze alafu ondoke mjini. Kiufupi ni kwamba mimi sikuwa najibia mtu ambaye siendane naye. Iko hivyo.
Au sio? Kwa hiyo uwezi ukamjibia labda.
Iko hivyo. Yaani siwezi nikajibu mtu ambaye siendane naye kiufupi.
Lakini mashabiki wengi sana waga wanakulinganisha wewe na K Light, ndio wasanii ambao kidogo waga mnachangamsha game. So vipi wewe kama wewe unafikiri level yako na K Light ni the same au zimepishana? Wewe ni mkubwa ama yeye ni mkubwa? Hebu tuambie kabisa wewe kama wewe.
Siwezi Side, mimi sio mnafiki, mimi ni mtu ambaye nasemaga ukweli.
Nafikiri
Labda wanasema anajibrandi kwenye interview, anajibrandi. Unaona bana? Lakini mimi sio mnafiki. Sifuatilii mtu ambaye siendani naye. Yaani ukiona mimi labda nimekuzungumzia, ina maana hivyo wewe naona ndani mwako kuna kitu au labda wewe unaendana na mimi. Lakini kama ukiona tu kimya, da.
kwa hiyo wewe hujawahi kusikia hata ngoma lake hata moja yani.
Unajua Insta story kuna ngoma nyingi ambazo zinapostiwa, mashabiki wanaposti. Huenda labda nataka nishasikia, lakini labda sasa kujua huyu ni msanii ni nani ndio changamoto, lakini kufuatilia mtu ambaye labda yani aendaye na mimi changamoto.
Hivi hapo vipi, una beef na K-Light?
Siwezi nikawa na beef na mtu ambaye sifahamiani naye, simfahamu, sijui anaishi wapi, sijui kama, yani simfahamu kifupi. Ushaona?
Mfahamu.
Yani siwezi kuwa na beef, siwezi kuwa na beef na mtu ambaye simfahamu, sile. Nielewe vizuri. Siwezi kuwa na beef na mtu ambaye simfahamu, mashabiki zangu. Mimi Bin Justin siwezi kuwa na beef na mtu ambaye simfahamu kifupi.
Da, I see. Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, nafikiri unazidi kutufuatilia na bado tunafunguka vingi na msanii wa Ga Power Production Bin Justin aka Bongo Boy, na anaongea vingi sana na amesema kwamba K-Light amfahamu na ajui kabisa kama yeye ni level yake kabisa, kwa sababu yeye ni mnguli, au sio? So Bin Justin, kazi za wasanii wengine vipi? Hivi mara nyingi waga unafuatilia kazi ya msanii gani kabisa tofauti na zako wewe,
Wasanii wengi sana wafuatilia kiufupi. Siwezi ndugu yangu DJ Amo, Magi mafanya vizuri, nani Lucky vocalist, Stan Young Boy, Hamisi Wasijo. Kuna wasanii wengi sana wa muziki, Nasda, ule dada sijui wapi Arizona, nimesahau jina. Hivyo wanafanya vizuri sana kiufupi. Yeah.
au sio mwanangu?
Yeah.
So vipi kuhusiana na ukimya wa wasanii, kwa sababu unajua siku hizi nyote mmepoa, mmepoa sana, mmetoa tena mangoma benga to benga, hit to hit, mmepoa sana. So vipi unaweza washauri mrudi kwenye top of the game, kwa sababu wakina Emoda, wakina Martin Classic wote wamepoa, watoto tena mangoma, wewe hapo umekaa kama miezi mitatu yote mfululizo hutoi ngoma. So vitu kama na hivyo mwanangu, unaweza shauri kitu gani wafanye ili mrudi tena kwenye game?
Side mimi kina Emoda kukaa kimya, sijui majukumu yao yako vipi, ila game mbona game ipo mzee. Wasanii wengi
Lakini kama vile mmepoa mwanangu.
Aspana, wasanii mbona wanachama ngoma leo hapo kuna msanii ambaye sometimes labda ni really I don't know, ila mimi huwa si mind, mimi naelewa, mimi nifanya muziki, najua tunatafuta vipi ugali kwa namna moja au nyingine. Si unajua si wasanii kuna vitu vingi sana, drama nyingi sana kihivyo. Kwa hiyo mimi huwa hiyo point huwa ni story kweli.
Lakini Bin Justin, tuingie ndani kidogo mwanangu. Hivi ni kweli kabisa Bin Justin unaishi kwako ama kwenu mwanangu? Tuambie vizuri mwanangu. Wewe kama msanii.
Mimi siwezi kuficha maisha yangu.
Tunasikia kwamba unaishi kwenu mwanangu. Tuweke wazi mwanangu. Mbona umecheka mwanangu? Tuambie vizuri, unaishi kwenu mwanangu? Au unalelewa mwanangu? Bado unalelewa na baba na mama mwanangu? I say Bin Justin anacheka na mwanangu, niambie kweli, tuambie kweli. Hizi matazamaji wanatutazama muda huu bro.
Okay. Kiukweli mashabiki zangu wa Bin Justin hapa na mashabiki wa Ga Power Production wa Ga Power TV, kusema kweli mimi naishi kwangu. Nasikia bana. Na ndio maana unaona mimi hata mtu akinasema Bin Justin hajui kuimba, siwezi nika react kwa sababu ni yeye. Unaona bana. Mpaka sasa hivi kuna watu ambao wanaamini Burna Boy hajui kuimba. Mpaka sasa hivi kuna watu ambao wanaamini Diamond hajui kuimba. Mpaka sasa hivi kuna watu ambao wanaamini wakina Wizkid, wakina Davido hawajui kuimba. Kwa hiyo usibishane na mashabiki. Akisema hujui, sawa, unanizidi, sawa. Yaani unyama tu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba siishi kwetu, anaishi kwangu. Mtu kuniongelea vibaya, mtu kuniongelea negative kwa upande wa sanaa, mimi waga, yani waga sikuwa na mind kabisa side. Unaweza kanitukana vipi kusema mambo yangu ya muziki? Watu wananichana sana sijui nini. Lakini hawezi kaona mimi labda nimekuja kureact au labda nimekuja kuongea, nimekuja comment pale hivi na hivi, siongea vibaya, hapana. Kwa sababu sisi ni watu wa jamii. Kila chochote kile ambacho utakachokifanya kinakwenda public. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mimi siwezi react chochote. Ndio maana watu wengine wanasema Bin Justin anaishi kwao. Niliona Ga Power TV na nyinyi mkapost pale sijui bwana vipi? Lakini sikutaka kureact chochote kwa sababu najua si kweli. Sometimes watu wengine wanaongea tu kutenganisha game na maisha mengine yaendelee, lakini kiufupi ni kwamba naishi kwangu.
Au sio mwanangu?
Yes.
Hivi tukiachana na hilo swala mwanangu Bin Justin, hebu tuongelee kwanza kuhusiana na siku hizi mbili unakuja kuposti Insta story kuhusiana na hawa wanawake wetu wa Kongomani, tuseme kwa sisi wabembe sana. Waga mnawafilisha sana kimziki. Unakuta wewe unaandaa ngoma lako kali fulani afu unamhitaji ili aje ku show up pale nini, act kama vile vinavyoendana na ngoma, lakini mara nyingi ukiwa check waga watokei nini, yani kuna vitu vingi wanazingua. Mara huyu mwanamke akionekana kwenye video shooting maybe au ni malaya yule ama ni nini, vitu kama na hivyo. So ili swala ni kwa nini ulifanya vile na kwa nini uliamua kuandika vile?
Na wengi walikujibuje kuhusiana na hilo swala? Kwa sababu wanawake wa Vixen wa Wabembe wengi waga hawapo huko kabisa,
Kiukweli hiyo ni pointi kubwa sana ambayo kwanza umeuliza, shukrani sana. Mimi hiyo pointi nilizungumzia kuhusu wanawake wa Kibembe kutusupport sisi kaka zao ambao tunafanya muziki wa Afro East Flavor. Ukiangalia Side, kiukweli kiuhalisia kabisa, kila nchi kuanzia kwetu Congo DRC, Tanzania, Kenya, Uganda, sijui Somalia, nafikiri hapo nizungumzia East Africa hapo. Somalia, sijui Uganda wapi. Yaani hizo zote nchi wale wasanii akihitaji video vixen aweza kakosa. Lakini wasi Wabembe, yaani usipofanya ngoma ya asili haupati watu.
upati watu.
Haupati watu. Sijui nataka mwanamke kama mfano like let's say dada yangu anataka anishutie video awe kama vixen wangu. Haiwezi kawezekana. Wabembe tunaamini kwamba Wabembe sisi tunaamini katika kuolewa. Yaani watu wanahisi kwamba nikifanya video na Bin Justin nitaonekana malaya. Sitaolewa, mwanaume wangu hata nipenda, hata nikubali. Kuna video yangu fulani ambayo nifanyaga na video vixen Mwambembe hivi. Hadi sasa hivi nafikiri ni miaka 4 imepita. Anakuwa anisumbua, Bin Justin nivute ile video. Bwana mbua yeye anacheka. Bwana sema kucheka yeye ananuna. Kwa sababu haelewi kile kitu ambacho unachokiimba, na haitowezekana wewe msanii una act naye alafu kumwambia cheka, sifanya hivi, haitowezekana. Lakini ukiwa na ule mtu ambaye labda mnaelewana naye lugha, anaelewa kila kitu, hii hapa kutoka hapa ni hivi, kila kitu anakufanyizia vizuri na video inakuwa kali. Ila Wabembe wanaamini kwamba eti nikifanya video na Bin Justin au muziki huu wa secular nitaonekana kwamba sijatulia, sitaolewa, sitafanya hivi na hivi, watanichana. Hapana, sio kweli. Ila watu badilike. Sasa tutakuwa Marekani, unaona? Tunaweza tukafanya, lakini tunaogopa wazazi wetu au maboyfriend zetu wanakuwa tukataza. Tukifanya hivyo tunaonekana wauni.
Kwa hiyo wewe kwa upande mwingine, wewe unaonaje wazazi wetu ndio wanaotufelisha au vipi?
Wazazi wetu tunaweza kusema kwamba kama ni ushamba.
Sio mwanangu.
Wazazi wetu wengi sana hawaamini katika sanaa, hawaamini katika vipaji. Wazazi wetu wanaamini sana katika kuolewa, apate wajukuu dase. Lakini hawaamini kama mtoto wake anaweza kuwa mchezaji mkubwa na akamuingizia pesa. Hivi nikuulize, Ngomani wapo, lakini Wabembe sidhani kama wanaweza kupata, kwa sababu hatuamini katika sanaa.
Kwa hiyo unaamini kabisa 100% ni wazazi wetu wanaotufelisha, au sio?
Wazazi wetu wanatufelisha, wanawakataza asili sana, na wakati tushakuwa Marekani vitu vingine inatakiwa tu tubadilike.
Ama kiasili asili sana mwanangu.
Kempo pale tulikuwa tunazika watu for free, kila Marekani tunalipia.
Kwa sababu ndio sheria ya Marekani.
Sasa tubadilike, tubadilike. Ukiona nani mtoto wako anafoka sana na muziki nini, msupport aende. Kama ni mpira msupport aende, usimkataze, usifunze kwa kusoma. Si yani sisi tunaamini ukisoma uolewe, ukisoma uoe, basi. Sasa hawaamini katika vipaji.
Basi
Hata kazi ya video vixen wanawake pia, okay, let's say Bin Justin na video yangu, right? Nahitaji wanawake watatu wa Kibembe wanisupport kwenye kazi yangu, na walipa kila mtu 500 500 au 400 400. Ile ni pesa kidogo imemsaidia. Unaona bana, imemsaidia, amelipia bili nini, vitu kama hivyo. Lakini tukifanya vile, vuta video hivi na hivi, mamangu amesema hivi na hivi bana, vipi?
kwa basi tupe ushauri ama washauri wanaotufuatilia sasa hivi, wazazi wetu au wadada zetu wanaotusikiliza sasa hivi, wape neno moja wabadilike kidogo.
Uwe dada zetu, tuamini katika vipaji vyenu. Mna vipaji vikubwa sana ndani yenu. Mtu support sisi kama kaka zenu, sisi kama wasanii. Nikiwa na project yangu nikikuhitaji ni support, njoo ni support. Wazazi wetu, tuamini katika vipaji vya watoto wetu. Tuamini katika vipaji vya watoto wetu. Watoto wetu wana vipaji vikubwa sana. Tusiwakataze. Kama mtoto wake ana uwezo wa kuimba, msupport. You never know nani hapo mbeleni atakuja kuwa nani. Waangalia kuna dogo fulani hapa sasa hivi amekuwa mchezaji mkubwa duniani. Dogo kama Kamongo nini?
Penalty.
Bernard.